Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Uchakavu wa miundombinu ya maji katika eneo la Ubungo jijini Dar es Salaam umesababisha chemba iliyopo katika jengo la Ubungo Plaza Limited kupasuka na kutiririsha maji yenye kinyesi katika maegesho ya magari ya eneo hilo. Kurasa imeshuhudia maji taka yenye kinyesi yakiwa yamezagaa katika eneo hilo, ambapo kaimu mkurugenzi wa jengo hilo Bwana Nyembo Kigombei amesema hali hiyo imekuwa ikijirudia mara kwa mara, hasa mvua zinaponyesha, licha ya shirika la maji safi na maji taka DAWASCO kuifanyia ukarabati chemba hiyo.
Pindi tunapopata tatizo huwa tunawasiliana moja kwa moja pia na uongozi wa DAWASCO na tunaweza kuongea na watu husika ambao wanakuja mara moja kutusaidia. Sasa sisi tatizo letu ni kwamba tunashangaa kwamba kwa nini hili jambo linajirudia. Tumewaomba vikao mara kwa mara tukae tuweze kuona kwamba sababu husika ni nini. Bado hawajatujibu. Kwa hiyo tuko kwenye kusubiri ili wakija tuweze kufanya kikao cha pamoja kuona kama kuna any other efforts zinaweza zikafanyika kuweza kutatua hili tatizo kwa pamoja na liishe kabisa.
Tuendelee na Kurasa. Mwenyekiti wa wakaanga samaki katika soko la samaki la Feri jijini Dar es Salaam Bwana Sirili Nyange ameitaka halmashauri ya manispaa ya Ilala kuharakisha ukarabati wa soko hilo baada ya kukamilisha majiko ya gesi ambayo sasa yamefikia 48 kwa wakaanga samaki wote. Akiongea na Kurasa leo, Bwana Nyange amesema ni jambo la busara kwa sasa kwa halmashauri kukamilisha ujenzi huo kwa wakati na kuanza kutumika kwa majiko hayo ili kuepukana na madhara ya moshi yanayotokana na kukaangwa kwa samaki kwa kutumia kuni.
Jambo la pili ni kwamba majiko haya yako 48 kama walivyo wakaanga samaki. Kwa hiyo kwa kiutendaji majiko yameshakamilika sababu wafanyabiashara wako 48 na majiko yamekuja 48. Na jambo la tatu, labda tu kwa upande wa serikali, kwa kweli ni vizuri wakawa wanaharakisha hii mipango inapokuwa inahitajika, kwa sababu ukiangalia kama sasa hivi majiko tayari. Kwa hiyo sasa hivi tunaendelea na swala la kurekebisha hili jengo upande wa humu pembeni, kwa sababu walijenga wakawa wamekosea kidogo. Kwa hiyo sasa wanalirekebisha, na nafikiri sasa hivi mkandarasi, kwa mujibu wa mkurugenzi, mkandarasi anaanza kazi kesho.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mpango wa kurasimisha rasilimali na biashara za wanyonge nchini Tanzania MKURABITA umetaka kutengwa kwa maeneo maalum kwa wafanyabiashara wadogo ili waweze kutambulika na kupatiwa mikopo kwa mujibu wa maeneo watakayokuwa wanayamiliki. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na mratibu wa MKURABITA Bi Sarafia Mgembe, na kuongeza kuwa kwa kutengenezwa kwa maeneo maalum ya wafanyabiashara hao pia kutasaidia kuondokana na adha ya kufukuzwa mara kwa mara na askari wa jiji kutokana na kufanya biashara zao katika maeneo yasiyo rasmi.
Pia kuna wafanyabiashara wadogo wadogo, ikiwezekana watengewe maeneo ya kufanyia biashara. Hili limekuwa ni nafikiri ni kero ya muda mrefu. Sasa labda tuiangalie kwa jicho la tofauti tena zaidi. Kama tukiwatengea tuhakikishe kwamba kunakuwa na miundombinu ambayo inawawezesha wao kufanya hizo kazi vizuri. Sehemu nyingi ambayo wametengewa maeneo unakuta wanakodishwa. Sasa katika hali ya kukodishwa, mtu ile miliki hawezi kuitumia kusema labda naenda benki kupata mtaji kwa kutumia ile eneo. Maeneo mengine ambayo wamefanikiwa, nikisema tena Peru, wao walipotenga maeneo ya biashara waliwauzia, waliwakopesha wale wafanyabiashara. Kwa hiyo ikafika mahali wafanyabiashara wakamiliki yale maeneo. Walipomiliki yale maeneo na mabenki yakawafuata. Ufanyeje ili mtaji wako ukue? Mimi na eneo langu hili hapa. Analiweka dhamana, anarudisha mtaji huku anaendelea kumiliki lile eneo. Kwa hiyo kama tungeweza kufikiri kwa mtizamo huo, basi inaweza ikatusaidia sana.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kutumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi bomba na makini hapa EATV.